Naam, Mwanahamisi, jinsi ambavyo umesema, tunakuja moja kwa moja kutoka katika eneo la Githurai. Hapa niliposimama ni katika barabara kuu Thika, ambapo iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, tuko katika barabara kuu ya Thika, karibu na mji wa Githurai. Na hapa Mwanahamisi, kama ilivyokuwa jana katika maeneo tofauti nchini, pia kulishuhudiwa maandamano, na jana jioni kulikuwa na makabiliano makali baina ya maafisa wa usalama na baadhi ya waandamanaji. Iwapo unaweza tazama nyuma yangu pale, Mwanahamisi, kuna gari la maafisa wa usalama kutoka kituo cha Mwiki ambacho kiliteketezwa jana jioni, mwendo wa jioni, baada ya waandamanaji waliojawa na ghadhabu wakilalamikia tu mswada wa fedha mwaka 2024. Lakini kando na hayo, pia kuna swala lingine ambalo tumefika hapa Mwanahamisi, na wanatueleza ya kwamba kuna uwanja ambao uko nyuma ambapo gari hilo liliteketezwa na ambalo wamekuwa wakilalamika kuwa wamekuwa wakitumia kwa kufanya michezo, lakini kwa sasa ujenzi unaoendelea. Mwanahamisi, tumefika hapa. Kulikuwa na ripoti ya kwamba wakati wa makabiliano kuna baadhi ambao wanashukiwa kuwa waliweza kupata majeraha, lakini Mwanahamisi, bado tunaendelea kutafuta ripoti hizo. Tumeweza kuelezwa hospitali iliyoko karibu ambayo wale ambao walipata majeraha waliweza kufikishwa. Na tukiondoka hapa Mwanahamisi, moja kwa moja tutakuwa tukiendelea tukienda moja kwa moja hadi katika hospitali hiyo ili kuweza tu kupata ufahamu, je, ni watu wangapi waliweza kuletwa mahali pale, majeraha ambayo waliyapata ni kwa ajili ripoti ambazo zilikuwepo jana jioni na ambayo tumeweza kufahamu kutoka kwa maafisa wa usalama ni kwamba kulikuwa na makabiliano baina ya waandamanaji na polisi, na ya kwamba baadhi ya gari za maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Kasarani pia ziliweza kuharibiwa kwa kurushiwa mawe. Lakini kuna gari hili moja ambalo liko pale Mwanahamisi, ambalo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha ya kwamba lile liliweza kuteketezwa na waandamanaji ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu. Na kwa hivyo Mwanahamisi, hali ni hivi sasa, hali ya utulivu tumeweza kushuhudia. Tumeweza kupita katikati katika soko la Githurai ambapo shughuli za kawaida zinaendelea, lakini labda nizungumze tu na mmoja wa wakaazi kuhusiana na hali ilivyokuwa jana na ni yepi yalipelekea gari hili la maafisa wa usalama kuteketezwa. Labda tuanze na majina na utueleze ni yepi ambayo yalijiri hapa eneo la Githurai jana.
Ya, kwa majina naitwa Gamal Said, mimi ni mkazi wa Githurai kwa miaka mingi na mimi ni mchezaji wa mpira na kiongozi wa timu ya Githurai. Jana kulikuwa na maandamano nchi mzima. Kwa sababu kulikuwa na maandamano, vijana wa Githurai pia sisi tulijionelea tuchukue hiyo nafasi kukomboa uwanja wetu. Kando na finance bill, tulikuwa na intention to pass information na tunaambia viongozi wetu kwamba kama hawezi kubali reality kwamba mambo ni mabaya, then they live with the consequences. Vijana waliandamana kiroho safi, hawakuharibu kitu cha mtu, wakaingia kwa barabara. In fact, walikuwa wanaenda highway, wanapisha magari yanapita. Mpaka maaskari walipoanza kurusha tear gas, ndo vijana wakaanza sasa back and forth. Kufikia usiku mambo yalikuwa magumu kwa sababu tear gas zilikuwa zimeingia hata kwa manyumba za watu, ikabidi watu watoke kwa manyumba wakuje kwa barabara. Ndo mambo yalienda out of hand, vijana wakakuwa hivyo na maaskari hizo bullets. Inasemekana kwamba KDF walikuja wakiwa wengi sana na walikuwa tu wana shoot carelessly. Kulikuwa na a lot of bullets. Saa hii kila mkazi wa Githurai mwenye unakaa Githurai, watu wako nyumbani wanakupigia simu kuuliza uko hai, kwa sababu the bullets were hard and very many people, we are not sure but we think very many people have died.
Na Mwanahamisi, ni ripoti tu ambazo hatuwezi kudhibitisha kwa sasa, bado tunatafuta ripoti hizo. Tutakuwa tukielekea moja kwa moja katika baadhi ya vituo vya afya na hospitali zilizoko katika eneo hili. Ni kwa ajili jana jioni kuliripotiwa kwamba kulikuwa na makabiliano makali baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama ambao walifika hapa ili kuhakikisha tu hali ya utulivu, hali ya amani inaweza kurejelea. Kwa hivyo Mwanahamisi, tutakita kambi hapa Githurai. Tumekuwa katika eneo ambapo gari la maafisa wa usalama liliteketezwa. Tutakuwa tukiondoka hapa kuelekea katika hospitali zilizoko karibu na eneo hili ili kuweza kupata ufahamu iwapo kuna wale ambao walipata majeraha, iwapo kuna visa labda ya wale ambao huenda walifariki kutokana na makabiliano hayo. Hayo tutaweza kuwajuza watazamaji wetu pindi tu tutakapopata ripoti hizo kamili, Mwanahamisi. Lakini kwa sasa tuko hapa Githurai tukiendelea kutafuta ripoti kuhusiana na matukio yaliyojiri jana jioni. Mwanahamisi.
Naam, asante sana kwa hayo mwanahabari wetu Gatete Njoroge huyo akiwa katika eneo la Githurai, na kama ulivyosikia hapo wenyewe wanasema kwamba walikuwa wanaandamana kwa amani, lakini vurugu zilianza pale ambapo maafisa wa polisi walipowarushia vitoa machozi. Ni ripoti ambazo tumezipata hapo na kama alivyo.